Huyu hapa nimekuonyesha picha yake ama Facebook account yake, anaitwa Adonai Evanson. Huyu ni baadhi ya watu ambayo wamelelewa kiroho na yule nabii wa uongo ambaye alikuwa anaitwa Michael Njoroge, yule aliyekuwa katika taifa la Kenya, katika mji mkuu wa Nairobi pale City Cabanas, yule ambaye Muhammad Ali na kikundi chake cha NTV walienda kufichua vile alivyokuwa analipa makahaba ndio ili wakuje watoe unabii na ushuhuda za uongo. Wale wanakumbuka wakati Muhammad Ali wakifichua uchi wa huyu nabii mwongo, na huyu nabii wa uongo aliposikia ninavyofichua siri ya vile manabii wa uongo wanavyofanya, ile akaunti yake main ambaye anaitumia ameenda ameiblock, na wengine si huyu peke yake, lakini huyu anakuwa mahali panaitwa Eldoret. Alitoka pale Eldoret Town, mahali palikuwa panaitwa Velma Plaza. Hapo Eldoret mahali ameweka kanisa panaitwa Pioneer opposite El View School. Pioneer opposite El View School. Huyu ni baadhi ya wale manabii wa uongo ambaye wamejulikana sana kwa unabii wa uongo na hata kuwekea watu uchawi wakiwatolea na kuwaitisha fedha na kuwadanganya. Hizo uchawi ziko Tanzania, zingine ziko Moshi au Zanzibar, na ni baadhi ya watu wanaweka madhara sana kwa maisha ya watu kupitia unabii wa uongo, kama vile tu yule baba yao wa kiroho Bishop Michael Njoroge alivyokuwa anafanya. Na hapo utaona wakati nilipokuwa nabii wa uongo wa ile kanisa ya zamani ilikuwa inaitwa God City International. Utaona hapo na yule ndugu yangu Mapacha ambaye bado ni mnabii wa uongo, tulikuwa tumemkaribisha kwa hiyo mkutano. Na hapa utaona akiwa ametukaribisha kwa mkutano kanisani kwake Eldoret pale Velma Plaza kabla hawajahama hapo. Hapa tukiwa kwa ile mikutano ya kutembeleana mara moja kwa mwezi kwa boma yao au kwa boma ya wachungaji kwa ile kikundi ya manabii wa uongo. Na nilikueleza manabii wa uongo huwa wanajuana na huwa wanatembeleana, na wakati wote utaona mtu mmoja ni nabii wa uongo, uingie kwa akaunti yake uone manabii wengine tofauti wa uongo wanafanya mikutano nao, ujue hao pia ni wale wale manabii wa uongo kama wao. Maana manabii wa uongo hawawezi wakafanya mikutano na manabii wa kweli au na watumishi wa Mungu wa kweli. Kama hiyo utaona akifanya mkutano na yule nabii wa uongo ambaye yuko Kangemi, anaitwa John Mark. Huyu ni yule ndugu wa Bishop yule nabii wa uongo aliyekuwa anaitwa Bishop Michael Njoroge, yule nimekueleza wa City Cabanas. Ukiingia kwa hii account ya Hope Chapel Eldoret ambaye ndiyo jina ya kanisa lake, utaona mambo mengi. Na wakati nilisema hivyo kwa ile video nyingine, nilipata wamedelete video Facebook ama social media account zao zingine. Kwa hivyo wafuatilie, utaona watumishi wa uongo ambao wanafanya kazi nao, na utajua mambo mengi kuhusiana na manabii wa uongo na vile wanavyofanya uongo na vile huwa wanajipackage kama watumishi wa Mungu wa kweli kwa kuwaangalia kwa nje au kwa mwili, lakini ndani ni mbwa mwitu. Na nimetumwa kwenyu enyi manabii wa uongo na kitabu ya Deuteronomy ama Kumbukumbu la Torati mlango wa 18 mstari wa 20 hata 21, ya kwamba hukumu yenyu ni kifo, na Mungu anawapenda kabla hajaleta hukumu hiyo juu yenyu ya vifo za mapema na kuvunja na kuharibu madhabahu zenyu. Basi msikie sauti hii ya yule aliyekuwa mmoja wenu, mtubu sasa na mumrejee. Masaa ya Mungu ya kuanza hukumu katika nyumba lake imefika na ni sasa. Ukisoma Petero wa kwanza mlango wa 4 mstari wa 17 utaona maandiko yanasema masaa ya hukumu ya Mungu kuanza kwa kanisa imefika na ni sasa, naye kisha itaenda kwa wale wako kule nje wasioamini. Na msipotubu mrejee kwa njia ya Mungu ile ambaye mlikuwa nayo kutokea mwanzo, kabla hamja corrupt ama hamjaharibu ilo mbegu nzuri ya Mungu ambaye ilikuwa ndani yenu, mrudi kwa ile upendo wa kwanza, kwa ile injili ya kweli ya zamani ambaye mliipuuza na kusema ni injili ya wachungaji vipofu ambaye hawaoni, mkasema ni injili ya maskini, mkasema ni injili ambaye haina pesa. Ile injili mliidhihaki, hiyo ndio nimetumwa niwaambie, mrudi kwa ile injili ya kwanza na mrudi kwa ile njia ya kwanza mahali mlipopotea njia, maana Mungu ni wa huruma na wafadhili nyingi, atawahurumia, atawasamehea na kisha atawarejesha katika uwepo wake na atawatumia kujitukuza, na hata mtamuona kwa huduma yenu na kwa maisha, kwa ndoa, kwa watoto, kwa wake wenyu na kwa kazi ya mikono yenu. Lakini msiposikia na kutii, vifo vya mapema vinakuja kwenyu kama hukumu. Na upepo wa kisulisuli ile niliwasomea kwa kitabu ya Jeremia, the wild wind of the Lord is coming to the falsehood church, kwa Jeremia 23 anzia mstari wa 19 mpaka 40 teremka, utaona kuna upepo wa kisulisuli ambaye unakuja kwenu na utakuja na ukali, na utazima madhabahu yenyu na yatazima mishumaa yenyu, ama ile tunaita lampstand ya madhabahu yenyu. Yaani madhabahu yenyu yatang'olewa, na hiyo nyota ya madhabahu yenyu ambayo ilikuwa ya kweli yatapeanwa kwa mtu mwingine ambaye atakuwa tayari. Na huyu hapa anaitwa Kinyanjui, huyu naye ni nabii wa uongo katika mji wa Nakuru. Nitakuonyesha mambo kumuhusu. Vile nilisema manabii wa uongo huwa wanatembeleana na wanajuana na huwa wanaishi wakifanya kazi pamoja, kama vile Natasha, Lucy Natasha, utamuona katika akaunti zake za social media akiwa na manabii wengine wa uongo wa Nigeria kama Jeremia na wengine kama wale ambaye anaitwa Bushiri, yule aliyekuwa South Africa akafukuzwa kutoka South Africa sababu ya unabii wa uongo. Vivyo hivyo manabii wa uongo hujizunguka na manabii wengine wa uongo. The birds of the same feather, they flock together. Hapa huyo nabii naye kueleza habari zake, Evanson Mwaniki, huwa anajiita saa zingine Adonai kwenye social media. Utamuona akiwa kwa madhabahu ya baba wake wa kiroho Michael Njoroge ambaye inaitwa Fire Gospel Ministry, na hii ni pale Mlolongo nyuma ya 3D Hotel hapo Gathangaita kwa ofisi ya mashamba. Na walifunga hiyo kanisa wakati huyo bishop alipoaga, wakahamia mahali pengine, nitakueleza baadaye kwenye video nyingine. Hapa akitukaribisha wakati tulipokuwa manabii wa uongo, mimi na yule ndugu yangu mapacha ambaye anajiita Kevin Favor, yule mchungaji wa kanisa ambaye iko pale Ruiru Hilton kwa busta ya Safaricom. Utaona hapa akitukaribisha ili tukamsaidie kufanya kazi ya unabii wa uongo wakati nilikuwa nabii wa uongo.